Kwenye hii video nitaongelea hatua zile za mwanzo unazotakiwa kufanya ili kufungua blog. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuwe na Gmail, email kutoka Google. Hapa atakuonesha namna ya kufungua Gmail kwa yule mtu ambaye hujui namna tunavyofungua, na kama unafanya kitu kama hichi. Unaenda kwenye sehemu ya kuandika URL, unaandika Gmail, gmail.com, unapiga enter. Hii email unaweza kufungulia kwenye simu kwa mtu ambaye hujui, unaweza kufungulia kwenye simu kwa kutumia application yake ya Gmail, au unaweza kufungulia kwenye browser yoyote ile ya simu au ya kompyuta. Mimi hapa natumia kompyuta, kwa hiyo angalia ninachofanya hapa kwa kutumia kompyuta. Ah, samahani, leo internet yangu iko slow kweli, kuna mawingu. Utaenda more option, alafu utasema create account. Hapo utafungua akaunti mpya. Sawa, tutafungua akaunti mpya kama una, kwa lazima uwe na akaunti ya Gmail. Itakwambia kwamba hii ni sehemu ya kuandika jina. Na internet is slow sana. Kwa mfano hii jina utaandika jina teknolojia. Hapa ndo sehemu ya kuandika Hii ni sehemu ya kuandika password, kwa hiyo utatype password yako hapa. Inatakiwa iwe strong password, at least changanya herufi kubwa na ndogo, alafu weka na namba. Nitaweka months yangu hapa. Oh, nimekosea kuandika password. Ngoja nirudie. Hapo utaandika namba yako ya simu. Hapo unaandika hii email, recovering email. Tanzania, kwa tupiga next step. Mwisho wa siku lazima uagree kama unataka email. Unataka kuconfirm, kwa hiyo lazima uwe na simu yako mkononi, ile namba ulioiweka lazima uconfirm, utakutumia SMS.
Ya, kama unavyoona email yetu tayari imekamilika kama hivi. Ndio hii hapa Teknolojia 360 test, hiyo ndio email. Ya, tuna continue to Gmail. Hapo ina load, nasubiria kidogo tu. Basi hapo hatua yetu ya muhimu ya kwanza ilikuwa kutengeneza email. Hatua yetu hapa imekamilika. Kwa hiyo video inayofuata naendelea na hatua ya inayofuata, hatua ya pili, namna ya kufungua blog. Kama bado hujaitazama, link yake ipo hapo chini.